Karibuni wapendwa, tunawakaribisha kwenye studio hii. Mahali popote mlipo, tunawakaribisha sana kwenye somo ambalo linasema ya kwamba Yesu ni Mungu kwa asili, lakini yeye sio Mungu Baba. Swala hili ni swala ambalo limeweza kuwa swala lenye limeleta mjadala sana kwenye mitandao ya kijamii, makanisa na mahali kwingine ambapo watu wanapokutana kujadili swala hili. Kuna wengi sana ambao wamepita duniani lakini hawajadiliwi kiasi ambacho Yesu anachojadiliwa. Yesu anajadiliwa sana, kwa Waislamu wanamjadili, kwa Wakristo wanamjadili, kwa sababu Yesu ni tofauti sana na wengine wote wamepita hapa duniani. Katika Biblia mzima kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna habari zingine ambazo inazungumzia isipokuwa Yesu. Na habari njema ambaye Biblia imebeba ni habari njema inayohusiana na Yesu. Na watu wengi hawajaweza kumjua Yesu ni nani. Kuna baadhi ya Wakristo hawajaweza kumjua Yesu ni nani, na vile vile Waislamu hawajaweza kumjua Yesu ni nani. Katika mada yetu ya leo inazungumzia Yesu ni Mungu kwa asili na yeye sio Mungu Baba. Kuna Mungu Baba na kuna Yesu Kristo. Sasa Yesu tunapomuita Mungu, maandiko yatatuambia kwa nini tunamuita Mungu. Na wakati ambapo maandiko hayo hayo yanapomuita Yesu mwana wa Mungu, maandiko hayo hayo yanamuita Yesu kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Hivyo basi, kwa sababu maandiko yameweza kumuita Yesu majina mengi, mwana wa Adamu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Yusufu, Simba wa Yuda, njia ya kweli na uzima. Kwani huyu Yesu ni nani? Kwani huyu Yesu ni nani ambaye anajadiliwa na dunia kiasi hiki? Paulo anasema katika Wafilipi 3 mstari wa 8 ya kwamba alipomfahamu Yesu aliyahesabu mambo yote kuwa ni hasara kwake kwa sababu ya uzuri usiokuwa na kifani ulio ndani ya Yesu. Kuna baadhi ya watu ambao unaposema Yesu ni mwana wa Mungu wanaona ni kana kwamba umeshusha hadhi yake ama ni kama umemdunisha. Lakini mtoto wa mfalme ni mfalme. Nafikiri hapa katika nchi ya Kenya tuko na rais ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta. Huyu Uhuru Muigai Kenyatta ni mzee aliye na mke wake na wamezaa watoto. Na kwa sababu yeye ni mfalme, yeye ni rais wa Kenya, watoto wake huwezi kuwapata rahisi rahisi, wala hauwezi ukawafikia mahali wapo, kwa sababu wameweza kulindwa, wana ulinzi kwa sababu ni watoto wa kifalme. Tunapomzungumzia Yesu katika Biblia hatujaona mahali ambapo ameumbwa. Lakini kwenye Yohana 3 mstari wa 13 inasema hakuna mwingine aliyepaa kwenda mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yani mwana wa Adamu. Kwa hivyo Yesu anapoitwa mwana wa Adamu, Yesu anapoitwa mwana wa Mungu, Biblia inasema alishuka kutoka mbinguni. Sasa alishuka kutoka mbinguni akiwa kama nani? Na akiwa huko mbinguni alikuwa nani? Haya ndiyo maswali ambayo watu wengi hawajaweza kuyajibu. Wengine wamechanganyikiwa, hawaelewi, na wengine wamejichanganya wenyewe, kwa sababu Biblia iko wazi ya kwamba Yesu katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 5, Yesu anasema, na sasa Baba. Unaposema Baba, ina maana huyo unayemuita Baba ni mkuu, huyo ndiye baba yako. Na ukimuita Baba, ina maana wewe ni mwanawe. Yesu anamuita Mungu wa mbinguni Yahwe, Yehova. Yesu anamuita Baba yangu, nitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo maandiko yako wazi. Yesu alikuweko na alikuwa na baba yake kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hivyo Yesu wakati dunia hii inapoumbwa, yeye yupo, na kwa ushahidi wake mwenyewe alikuwa pamoja na baba yake. Sasa katika Biblia inaelezea ni nini ambacho kilifanyika wakati huo wakiwa na baba yake, ni nini ambacho kilifanyika. Tunaposoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 15, tunaona Biblia inamuita Yesu yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe, ambaye vitu vyote vimefanyika kwa yeye na viliumbwa kupitia kwake. Kwa hivyo Mungu Baba ambaye ndiye muumbaji wa vitu vyote, lakini aliumba kupitia kwa mwanawe. Kwa hivyo chochote ambacho kinatoka kwa Baba kinapitia kwenye mfereji, lazima kipite kwa Yesu ndiyo kitufikie sisi. Kwa hivyo mada hii ni mada ambaye tutaijadili, tutaendelea kuijadili na tunawakaribisha kwa sababu sasa tumepata mtandao mzuri na sehemu nzuri ambaye tutakuwa tunajadili. Alafu pia tutakuwa tunatumia link wale ambao wangekuwa wanahitaji mjadala na sisi wakiwa mbali, wawe ni Waislamu, tutakuwa tunafanya mjadala huo hapa hapa katika studio yetu. Niko hapa na Ustadhi Paulo Hassan. Paulo Hassan ni mwanaharakati mwenzangu, tunashambulia ngome ya shetani. Ningetaka nimpe nafasi pia yeye aweze kusema maneno mawili matatu, alafu tuweze kutoka hewani. Baadaye tutaweza kurudi hewani masaa mengine. Karibu sana.
Naam, asante mwalimu kwa kunipea hii nafasi. Na wasalimu wote ndugu zangu katika imani wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wameona pambazuko la asubuhi, tunashukuru Mungu kwa kutuamsha, na wale ambao bado saizi kwao ni usiku, Tunawashukuru Mungu kwa kuweza kuwafikisha wakati wa jioni. Basi tuendelee kushukuru Mungu tunapokuwa katika studio zetu na kujifunza neno la Mungu. Na neno ambalo nimeona kwamba linaleta utata, ikiwa madhehebu yote itajua Yesu ni nani, basi watapata kumfuata, hasa Waislamu. Maana ikiwa Waislamu watajua Yesu ni nani na maandiko yanamzungumzia aje, basi ninaona haitakuwa budi Waislamu kumfuata. Lakini ili wapate kujua, lazima kwanza sisi wenyewe wa Kristo tumjue Yesu ni nani. Maana ninapoangalia Biblia na jinsi inavyosema kuhusikana na Mungu umoja ambaye aliye Baba, Wakristo wengi watapotea kwa sababu waliabudu na hawajui nini wanaabudu. Maana wakati Mungu amepea Musa amri 10, amri ya kwanza alimwambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii neno watu wengi hawalichukulii umanani. Na ndiyo swali tu ndogo ama fupi unapouliza Mkristo Yesu ni nani, wamoja anakuambia ndiyo huyo Mungu Baba, wengine mwana wa Mungu, hata wengine hawajui. Lakini je, tutafanyaje? Jambo la kwanza ni kuweka tofauti za imani kando. Tunapoweka tofauti za imani kando, simama na Biblia, uangalie huyu Yesu ni nani, ama tunapoabudu Mungu tunamwabudu katika njia gani? Huyu Mungu ni nani? Ama Mungu umoja ni nani? Je, Mungu umoja ni Baba, Mwana na Roho? Ama Mungu umoja ni Baba aliye na Mwana na aliye na Roho? Hii ni jambo la muhimu sana, na tutakapolijua ninaamini ya kwamba Mungu wa mbinguni atatuwezesha. Asanteni sana. Kama jinsi mwalimu alivyotangulia kusema, kwa majina mimi ni Paul Hassan, nikiwa mwanaharakati kutangaza injili ya kweli na kufuata ukweli. Na tuko tayari kukaribisha kila mtu ambaye anaweza kuwa na ukweli tusiyoijua. Sisi tutamkaribisha na tutampea nafasi ya kumsikiliza, na ikiwa yale anayotuambia ni ya ukweli, haina budi isipokuwa kufuata. Mungu awabariki sana na muwe na siku njema hadi tutakapo tena onana katika studio zetu.
Asante sana Paulo, wacha tuweze kuomba, tuweze kuachia hapo. Mungu awalinde na awaonekanie. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Asante kwa sababu ya nafasi ambayo umeweza kutujalia. Tumeweza kuamka tukiwa na afya. Tunaomba Bwana uendelee kutulinda, uendelee kutuepusha na majanga na mikosi inayoletwa na yule mwovu shetani. Tunaomba siku ya leo utulinde, mibaraka yako iandamane na kila mmoja wetu. Tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya kupeleka ujumbe wako katika tauni hii ya Moi's Bridge, tunaomba Roho wako Mtakatifu atamalaki, atumie kila mmoja atakayetumika kwa ajili ya kutangaza ujumbe, na wale ambao watakuwa wenye kusikiliza ujumbe pia wao tunawakabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana uwaonekanie. Tunaona Bwana uweze kuwa pamoja na wao, maandiko yanaposomwa wasaidie waweze kuelewa, na mwisho wa siku waweze kufanya uamuzi ulio mzuri. Tunaomba kwa ajili ya Waislamu wa mji huu wa Moi's Bridge. Tunaomba Bwana uweze kunena na wao, uweze kuguza mioyo yao, uweze kuwabadilisha mioyo, iweze kuwa mioyo ya nyama itakayoweza kukubali ukweli ambao ukweli ni Yesu mwanao uliyemtoa kwa ajili ya wokovu wetu. Bariki Kenya yetu hii, bariki viongozi wa Kenya, walinde na watunze madaktari wanaoshughulikia wagonjwa mahospitalini, pia wa Bwana uweze kuwabariki wagonjwa, uwaguze mahali ambapo kuna wauma, wagonjwa uwaguze katika mifupa ambayo inawauma, shikanishe nyama ambazo Bwana zimeachana, ili jina lako liweze kutukuzwa. Tunaomba miujiza yako iweze kudhihirika kwetu, utubariki na ututunze, na ni katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen, amen.